Tuko kwenye mlango wa swala, na aswalatu fi lugha, swala kilugha, adua, ndo maana ya swala. Qala Alqadhi Iyadh, amesema Qadhi Iyadh, asema huwa qaulun aktharu ahlu alarabia walfuqaha. Haya ni maneno wengi wanazuoni wa lugha ya Kiarabu na mafaqihi waiita ni dua. Wa tasmiyatu dua au salatu maruf fi kalami alarab, na kuitwa dua ni kitu maarufu katika maneno ya Waarabu. Wal alaqa, na mafungamano, baina duai wa salati aljuzia, ni juz, ni sehemu baina ya dua na swala kuna sehemu. Fa inna dua juzu min as-salah. Ni makosa kusema swala yote ni dua, na ni makosa kusema kwamba tafsiri ya swala ni dua peke yake. Katika hadithi tutakazosoma huko mbele, Mtume asema, "Innama salatu hiya tasbih wa tahmid wa tahlil." Swala ni tahlili, ni tahmidi na ni takbiri. Kisharia, aqwalun ni wa af'al. Swala ni maneno na zitendo ambayo kwamba mufatahatun bitakbiri, yaanza na takbiri. Pale ukiingia ni kitendo cha kwanza, waanza na takbiri, takbiratul ihram. Ikiwa hakuna takbiratul ihrami, hakuna swala. Allahu akbar, ile ndio takbiratul ihram. Sasa saa nyingine watu wengine huwa hakuna takbiratul ihrami, anakuja imamu yuko kwenye rukuu, anasema Allahu akbar, Allahu akbar, hana swala, swala yake mbatil, kwa sababu swala ni mufattahatun bitakbiri, yaanza na takbiri, useme Allahu akbar, kisha useme Allahu akbar. Sasa kuna takbiri mbili hapa, kuna takbiratul ihrami, kisha kuna takbiri ya kugura kutoka kwenye kusimama waingia kwenye rukuu. Lazima kupatikane takbiri ya kusimama. Usiwe na haraka ya kumfuata imamu kwenye rukuu ili manake upate rakaa. Utakosa rakaa wewe, wewe utakosa swala, utakosa zote. Ni lazima upate takbiri, mufattahatun bitakbiri, Allahu akbar, kisha Allahu akbar. Na pale upenyapo takbiri, pale ndio watia nia ile Allahu akbar, wapitisha kwamba mimi naswali alasiri, mimi naswali magharibi. Lazima ipite kwenye, lakini ukisema Allahu akbar na fikra yako iko kwingine, Allahu akbar yako imekwenda patupu, kwa sababu hukutia nia. Innamal a'malu binniyati, amali zote ni kwa nia. Lazima utie nia.
Waniyatu qasdu shay'in muqtarinan bifi'lihi, na nia ni kukusudia kitu. Qasdu shay'in muqtarinan bifi'lihi, ikutanike na kile kitendo chako katika kila amali. Ukenda mikati wakati wa hija, unakwenda mahali unasema labbaika umra, nawaitu alhajj lillahi wa haramtu bihi lillahi taala, pale ile ni nia. Lakini huvai tu ile nguo kisha ukasema labbaika Allahumma labbaika, huna cha hija. Saumu vile vile nia, ukimaliza saumu magharibi pale umwambie Mwenyezi Mungu nawaitu sauma ghadin. Lazima kila siku ulale na nia. Ukitolala na nia huna saumu, wala hakuna fikra ya kuwa wewe utatia mwanzo wa mwezi utie nia kisha uende mwezi mzima. Usiku ni Ramadhani, usiku si Ramadhani. Usiku hufanzi, mtana hufanzi uyafanyao usiku. Saumu inaanza alfajiri mpaka magharibi, basi ikimalizika saumu ishamalizika pale. Ukimaliza saumu wewe tia nia, kesho mimi nafunga. Ukitotia nia huna saumu, utakuwa umekaa na njaa. Wa fi shar'i, kisharia, swala ni nini? Ni aqwalun wa af'al, ni maneno na vitendo. Mufattahatun bitakbiri, yaanza na takbiri. Wa mukhtatamatun bitaslimi, na yamalizika na salamu. Lazima ukimaliza swala useme assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, na binniya, maa nia. Hata katika kupiga salamu, yataka upige salamu pamoja na nia, si uzunguke tu. Ukizunguka hujavunda swala wewe, kwa sababu hukutia nia kwamba vuta swala. Wa salawatul khams, na swala tano, ahadu arkanul islami lkhamsa, ni moja katika nguzo tano. Bal adhamuha, bali ni kubwa baada shahadateni. Swala baada ya shahadateni ni kubwa, na swala waifanya saa zote. Ibada nyingine, swaumu ni mwaka mara moja, tena kwa wawezao. Saa nyingine huwezi kufunga wewe, ni mtu mzima, ni mgonjwa, si lazima. Lakini swala hakuna udhuru. Ikiwa nzaka ni mara moja, tena kwa mwenye kuweza, si yoyote atoe zaka. Wengi hawatoi zaka kwa sababu hawana, kwa sababu zaka zataka nisab, yataka kiwango. Kiwango ni gramu 87.5 za dhahabu, karibu shilingi milioni 1 za Kenya. Si lazima, si rahisi mtu kuwa nazo hizo, tena ziwe zimekaa mwaka mzima. Hija ni mwaka mara moja, umri mara moja, tena kwa wawezao. Lakini swala huna namna yoyote, lazima uswali. Ikiwa ni mgonjwa utaswali, ikiwa huna si mgonjwa utaswali. Utaswali kwa kusimama, utaswali kwa kuketi, utaswali kwa kulala, utaswali kwa kutoa kwa ishara. Wa thubutuha bilkitabi wassunna walijma, na swala imethubutu kwenye Qur'ani, imethubutu kwenye sunna za Mtume, kisha imethubutu kwenye ijmai ya wanazuoni. Katika sharia huangaliwa vitu vitatu, vitu vinne. Kwanza huangaliwa Qur'ani, nasi imesema nini? Ikiwa Qur'ani haijasema, kwa sababu Qur'ani haisemi chochote, si zote. Hakuna mahali utaambiwa Qur'ani insema adhuhuri rakat nne au alasiri raka nne. Utakuja kwenye nini? Maneno ya Mtume. Mtume atakwambia. Ikiwa hakuna kwa maneno ya Mtume, ni ijmai ya wanazuoni. Wanazuoni wamekaa chini wakaona hapa, wakachukua hadithi na kuchukua Qur'ani, wakaona kwamba itakuwa namna hii. Sasa kuna na kiasi hapa hakuitaja. Saa nyingine hutoa kiasi, haikutaja sunna, haikutaja nini. Zakatul fitri, wenda mahali hakuna mtele, hakuna ngano, hakuna shair, pengine kuna matoke ndio chakula chao, utatoa matoke, itakuwa ni kiasi, umetukua kiasi. Faman jahadaha faqad kafar, mwenye kukanusha atakuwa amekufuru. Wa fi mashru'iyatiha, na katika sherehe za sharia yake, min alfawaidi, ni katika faida kubwa, ma yafutu alhasru min alwajhati diniya, ambayo haifutu, haiondoki kabisa katika ndia ya kidini, wa duniawia wasihia, hakuna ndia yoyote kisiha utaswali kwa namna yoyote. Walijtimaia, pia hakuna namna yoyote. Mimi bwana niko mahali siwezi kuswali. Hakuna huku, hakuna huwezi kuswali, utaswali popote, hata kama ni njiani, barabarani, papo waswali. Ami nguo zangu si tahara, hakuna cha, utaswali na nguo najisi, kisha utalipa. Lakini isikupitikie wakati kwamba wewe hujaswali. Watu wengine wakwambia nguo yangu si tahara, mimi siswali. Kutwa yeye azunguka tu, haswali. Atienda kuswali zote, swala zote aswali usiku zote. Hakuna, lazima uswali. Walau dhahaba alkatib, lau aacha mtu, yauduha, atahisabu addan, latala alayhi alkalam. Wallahu subhanahu wa ta'ala ahkamul hakimin, Mwenyezi Mungu ni mwenye kuhukumu, mzuri wa kuhukumu. Yeye Mwenyezi Mungu ajua hina faradhaha, alipofaradhia swala, yeye ajua. Fabiqiyamiha, na kusimamisha swala, qiyamu dunya wal akhira, ndio ushasimamisha ulimwengu na akhira yake. Wewe ukitaka ulimwengu, swali, ukitaka akhira, swali. Walaha furudhun, na swala zina faradhi. Kuna vitu ni faradhi ya swala uzijue. Wa shurutun, na sharuti. Sharuti ni nini? Sharuti ni nje ya swala na hubakia ndani ya swala mpaka ukamaliza. Sharuti yake wewe ni lazima uwe Muislamu.
Huwezi kuswali kwa si Muislamu, wala usiwatukue ambao si Waislamu ati wamekuja, mtaka kula chakula pamoja, mtaka kufanza nini, mimi naswali basi na wewe njoo swali. Au mkwenda kufuturisha watu, mmechukua na makafiri wako, mwafanye waswali, haifai, kwa sababu swala lazima awe Muislamu. Mwambie keti kando, sisi twaswali. Sharuti nyingine ni wakati. Huwezi kujiswalia wakati wowote, utaswali kwa wakati wake, na ukimalizika wakati ushamaliza swala, au itakuwa ni kadha. Katika sharuti ni kuwa wewe uepukane na najisi, kama kwenye nguo, kwa mwenye nini. Huwezi kuswali, na ukiswali utalipa. Umeswali, kumbe ni kwa bado magharibi. Ukija ukiangalia kweli mimi naswali nde wakati, ikiingia utailipa. Sharuti ni ndani, nde ya swala na ndani ya swala. Nguzo ni ndani ya swala. Nguzo ni takbiratul ihrami, Allahu akbar, kwenye swala. Nguzo ni kusoma Suratul Fatiha. Nguzo ni kurukuu. Nguzo ni kutoka kwenye rukuu. Sharuti ni vile vitu ambavyo kwamba watoka nje ya swala na yabakia ndani ya swala. Wa mukamalat, na zitu zenye kukamilisha swala. Swala lazima ifanywe kamilika, kamili. Wewe waswali, mtu ameondoka hapa kwenye laini, wewe uko nyuma hapa, moja, mbili, tatu, umekuja hapa, huna swala, kwa sababu umekwenda zaidi ya haraka tatu. Wewe umeona kuna nafasi pale, unakwenda Allahu pap ya kwanza, unaketi mpaka unaingia kwenye rukuu. Ukitoka kwenye rukuu, Allahu akbar. Lakini usende kwenye swala. Mkamalati ni haraka, ni haraka kwenye swala. Wewe umeambiwa haraka tatu zavunda swala. Wewe umeingia kwenye swala, Allahu akbar, kisha shika kofia yako pap, mara shika miwani yako, mara wajikuta hapa, mara umefanya haraka karibu 300. Wewe umeambiwa tatu, ufanye 300. Huna cha swala. Au saa zote wazunguka, inkwa shingo yako kama feni, waangalia aingiaye na atokaye. Lakini swala nayo lazima kuna mkamilati. Kama anna laha mubtilatun wa munkasat, kama namna ya swala kuna vitu vabatilisha swala na kuna vitu vapunguza ile swala. Kuna watu wakitoka wao watoka na deni, ile swala yeye ya mlani, kwa sababu hakuiswali atakavyo Mwenyezi Mungu, aswali atakavyo yeye. Takaddama ahadu shurutuha, na hutangulia mwanzo wa sharuti yake, wa huwa tahara. Ujue tahara ni kitu gani, ujue najisi iko namna gani. Ikiwa hujui kitu najisi au najisi Yasafishwa vipi? Watati baqiyatu ahkamiha, zitakuja ahkami zake nyingine insha Allahu taala. Babu almawaqit, mlango wa kwanza ni nyakati kwenye swala, ni nyakati. Mwenyezi Mungu asema kwamba kila kitu kwa wakati wake, na swala ni hivyo hivyo. Almawaqit jamu miqat, mawaqit ni wingi wa umoja ambao kwamba unasema miqati, wakati. Mawaqit ni nyakati. Kuna dhuhuri, kuna alasiri, kuna magharibi, kuna isha, kuna alfajiri. Lazima ujue, siku hizi mambo ni rahisi. Zamani ilikuwa lazima ujifundishe adhuhuri yaingia saa ngapi. Kuna elimu yaitwa ilmu almiqati, lakini wanazuoni wamefanya mambo rahisi, wamefanya mambo rahisi, wamepinga mwaka mzima, wameangalia jua liko wapi, adhuhuri yaingia saa ngapi na yatoka saa ngapi. Walmuradu huna almawaqitu zamania, mawaqiti nyakati za zama. Wajua jua latoka kutoka mashariki kwenda magharibi, kila siku jua latoka sehemu yake. Sasa leo ni tarehe 13 mwezi gani? Mwezi wa Aprili. Mwakani 13 jua litatoka kama sura lilivyotoka leo. Kesho 14 latoka pengine, ndio utaona saa zabadilika. Ndio Mwenyezi Mungu asema, walillahi almashriq walmaghrib, Mungu ana mashriq, ana na maghrib, kwa sababu jua latoka mashriq kwenda maghrib. Kisha Mwenyezi Mungu huyo huyo asema rabbul mashriqaini wal maghribaini, jua latoka hapa lenda maghrib, na kule maghrib latoka. Ulimwengu sehemu mbili. Kuna watu sasa hivi wao waingia alfajiri, waona sasa jua lile, kwa sababu sisi limeshatoka sasa, ni rabbul mashriqaini wa rabbul maghribaini, kisha rabbul mashariqi wal magharib. Kila siku, leo Zanzibar latoka saa kadhaa, Pemba latoka saa kadhaa, Dar es Salaam latoka saa kadhaa, jua lile lile kila mahali latoka mahali pake. Kuna sunrise na sunset, jua kutwa na jua kutoka na jua kutwa. Ndio hiyo asema almawaqitu zamania hiya almiqdaru almahdud, ni miqdari ya mipaka fulani lifili salawati almafrudhat, kukufanya swala na mambo ya faradhi mengine wa ghairiha. Huwezi kujiswalia tu kwa sababu watu wengine waswali adhuhuri, wengine waswali magharibi, masaa 24 kwaswaliwa ulimwenguni, na masaa 24 watu waadhini. Kuna watu sasa waadhini magharibi, kuna watu sasa waadhini alasiri, kuna watu waadhini dhuhuri, kuna watu waadhini alfajiri, saa zote. Yeah. Wadukhulu wakti almafrudha, na kuingia ule wakati wa faradhi, ujue Huwa shartu thani, ni sharti ya pili, min shuruti salati. Alhadithu rabi wal arbaun, nafikiri tuko an Amr Ashaibani. Hii imepokewa kwa huyu Amr bin Shaiban. Wa ismuhu Saad ibn Iyas, na jina lake huyu Ashaibani aitwa Saad ibn Ilyas. Qala hadathani sahibu hadhihi dar, akasema yeye alinambia mwenye nyumba hii, wa ashara biyadihi ila dari Abdullah bin Mas'ud, ashiria kama asema ile ni nyumba, mwenye nyumba hii nani? Abdullah bin Mas'ud. Huyu ni katika watu waliosilimu mwanzo katika Uislamu, na alikuwa ni mtu makari wa kwanza, na alikuwa yuko karibu sana na Mtume. Ilikuwa yeye katika kazi yake, Abdullah bin Mas'ud alikuwa akimtukulia Mtume viatu, akimtukulia fimbo yake. Mtume akitaka kuingia chooni humwita Abdullah bin Mas'ud, akamtukulia ile wende kando, amtukulie vile vitu, kama ni maji, kama ni mawe, kama ni nini. Alikuwa ni mtu kazi yake ni hiyo. Kila masahaba walikuwa wana khasaisi zake, wana kazi zake na Mtume. Basi huyu Abdullah asema, mimi nimemsikia mimi mwenye nyumba hii Abdullah bin Mas'udi, saaltu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nilimuuliza Mtume. Abdullah bin Mas'udi asema, mimi nilimuuliza Mtume, ayul a'mali ahabbu ila Allahi azza wa jalla, amali gani ni mzuri kwa Mwenyezi Mungu? Masahaba walikuwa saa zote wao wataka kujua, saa zote wataka radhi ya Mungu, kila kitu wauliza ayul amali ahabu ilayya, amali gani bora? Walikuwa na pupa ya kuingia peponi, yalikuwa na pupa ya kufanya mambo ya sawa. Akamwambia as-salatu ala waqtiha. Mtume akamwambia amali kubwa ni as-salatu ala waqtiha, swala kwa wakati wake. Qultu, nikamuuliza, thumma ayu, kisha kitu gani baada ya swala? Twaswali pamoja. Wajua kwao si kitu kikubwa. Munafikina ndio wana swala taabu sana. Ukitaka kumjua mtu au ukitaka kujipima wewe, mimi ni mnafiki, jiangalie, je, waona uvivu katika kuswali? Ukiwa waona uvivu, ikiwa waona ukulivu, ikiwa waona kama ambao unaondoa mzigo mimi, basi jua, jiweke question mark wewe bado. Mtume alikimwambia Bilali, arihna ya Bilal, tupe raha. Ule mwadhini, Mtume amwambia arihna ya Bilal, tupe raha, starehe, kama ambao una raha wewe, lakini wewe ukisikia mwadhini uona dhiki, ukiona ni jabali, jua bado wewe wataka kubwa msasa. Swala ikiwa una uvivu kwenye kuswali, haswa swala za dhuhuri na alasiri, alfajiri, shetani huja akakutilia mkojo ndani ya mashikio yako, ukawa husikii mwadhini, hata ukawa tini ya dirisha, spika liko tini ya dirisha, husikii mwadhini. As-salatu ala waqtiha, swala kwa wakati wake. Qultu, Nikamwambia, thumma ayu, kisha lingine? Birrul walidain. Birrul walidaini, kuwa watiifu kwa wazazi wawili. Hakuna ibada baada ya hiyo kama birrul walidain. Mtume alipokuwa Ramadhani yaingia, alisema, "Uhdhuru lmimbar, lete mimbar." Akapanda, Jibrili akaja, akasema, Mtume akasema, "Amin." Mara ya pili akasema amin, na mara ya tatu amin. Akaulizwa baada yake, akamwambia, Rasulullah, kabla hujapanda mimbar ulisema amin mara tatu. Asema mara ya kwanza, kitaraja cha kwanza, Jibril alikuja akanambia, bauda man adraka Ramadhan wa lam yughfar lahu, amekaa mbali na rehema ya Mwenyezi Mungu, ameingiliwa na mwezi wa Ramadhani, hakusamehewa. Ni mtu mbaya sana huyo. Mimi nikasema amin. Mara ya pili alisema bauda man adraka walidayhi, amekaa mbali na rehema Mwenyezi Mungu, amepata wazazi wawili, walam yudkhilahum aljanna, wasiweze kumtia peponi. Pepo iko ndani ya nyumba, hukuweza kuingia peponi, kama goalkeeper ameondolewa kwenye goli, umepewa penalty ufunge, ukapiga usifunge. Pepo iko ndani ya nyumba. Na ya tatu asema bauda man idha dhukirtu wa lam yusalli alayhi, amekaa mbali na rehema Mwenyezi Mungu. Mimi natajwa au na taabu kusema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Sasa birrul walidaini mambo makubwa. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, Mwenyezi Mungu ashakata alla ta'budu, hapana kuabudiwa Mwenyezi Mungu isipokuwa yeye. Wa bil walidaini ihsana, na wazazi wawili wafanyie ihsani. Hakuna kitu kikubwa kama hicho. Alqama alikuwa ni mtoto, Mtume akimpenda sana, akitoka na yeye, akiswali na yeye, akashikika, akaletewa habari Mtume kwamba Alqama mgonjwa sana. Akenda mbio, akawatuma masahaba, nendeni, lakinuhu, mpige, nendeni kamlakinieni, mwambie Allah apige shahada. Jamaa akamlakinia yule, akawa hawezi. Jamaa akarudi kwa Mtume, Mtume, bwana, hawezi Alqama. Akatoka yeye sasa. Akija amuona mamake yuaja mtu mzima, akamwambia, "Vipi hali ya Alqama?" Akamwambia, "Rasulullah, wewe wamjua Alqama, yuwaswali na wewe, yuwatoka jihadi na wewe." Akamwambia, "Sikuulizi hayo, hayo ya jihadi, hayo ya swala, yote haina maana yote. Je, baina yako wewe na yeye?" Akainua kichwa chake chini, yule mwanamke akalia mtozi. Akamwambia, "Amsikiza mke wake kuliko mimi." Akamwambia, "Kusanyani kuni tumchome." "Ah, mtamchoma mtoto wangu?" Naambia kabisa. Qul naru jahannama ashaddu harran law kanu ya'lamun. Moto wa huko ni mkubwa zaidi. Kaambia, "Ya Rasulullah, nimemsamehe." "Umemsamehe kweli kweli?" "Nimemsamehe mara tatu." Baada ya mara tatu, Mtume yuenda, masahaba ambia, "Ya Rasulullah, Alqama ashapiga shahada." Amepata ile radhi ya mamake. Ikiwa wewe huna radhi ya mama, Kajivalie msalaba, huna haja kuswali. Usiswali, usifanye chochote. Muhimu ni radhi ya mama na baba. Kitu kikubwa ndio ayul amali, amali gani ni bora, ahabu ila Allahi azza wa jalla? Mtume akisema birrul walidaini. Qultu, nikamwambia Mtume, thumma ayu, kisha aljihadu fi sabilillah, kujipotolea kwenye ndia ya Mwenyezi Mungu, kujipotolea kwenye jambo lolote la Mungu katika kutoa. Watu huona jihadi ni kupigana tu, ile ni nawi moja tu. Maana jihadi ni juhudi. Juhudi ni kujipotolea, kila jambo ukalifanya kisawa zake. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, Mungu asema, walladhina jahadu fina, wale ambao kwamba watukua juhudi katika mambo yetu, kwenye swala zako watukua juhudi, kwenye zaka yako, kila ibada, kila jambo lako watukua perfection, kwamba wewe wafanya kisawasawa. Na ikifika wakati wa kupigana kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, wewe uko mbele. Leo Waislamu wauawa Gaza, watoto wauawa, hawape, na watu waangalia, tutaulizwa. Na kila ambaye kwamba hawezi kufanya na aweza kufanya, kuna mimi na wewe tutasikitika, tutaomba. Kuna watu wengine hata kuomba wataki. Ukisikia watu waombea watu Gaza, sema hata habari hana. Kuna watu wana mamilioni, wapoteza mamilioni kwa mambo ya kipuzi tu. Wataulizwa, thumma latusalunna yawma idhin anin naim. Qala hadathani bihinna Rasulullah. Kisha nikamuuliza, hadathani bihinna, nielezea. Akanielezea Mtume sallallahu alaihi wasallam, walau istazadtuhu, lau ukazidisha, basi lazadani, nitaongezwa. Unasoma na sherehe yake au? Ha? Niwapitishe na hii wafuata wao. Manake, ma yukhadhu min alhadithi, kupatikana nini kwenye hadithi hii? Ni kwamba anna ahabbu al-a'mali ila Allahi ta'ala as-salatu fi waqtiha. Hili ndo kiini cha hadithi, kwamba tuswali kwa wakati wake. Kisha thumma albirru lwalidaini, thumma aljihadu fi sabilillah, wa baada dhalika, baada wujudi asli limani. Yote haya ni kwamba kwanza kupatikana imani, lazima uwe wewe umepiga shahada. Ya pili, yaksudu bihadha, yakusudiwa kwa hili al-a'malu albadaniya, kuna amali za kiwiliwili, kuswali, kurukuu, kusujudu.
Tena biqarinatun takhsis, kwa ukaribu wa sana aljawabu bisalati wa birrul walidaini wal jihad, walam yadkhul fi suali, wala haingii katika suala hii, wala jawabuhu, wala jawabu yake, shay'un min a'mali alqulub, haingii amali alqulub, amali za nyoyo, allati a'laha, ndio ziko juu zaidi. Amali za nyoyo ndio kubwa kutengeneza. Kad aflaha almuminun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Ile nyoyo kuwe na ikhlasi, nyoyo, amali za nyoyo, kuwa wewe una yakini kwa Mwenyezi Mungu. Anna al-a'malu laysa fi darajatin wahidan fi al-afdaliya, kwamba amali haziko daraja moja. Kila mtu, kuna watu wataswali watapata maksi yote 7 wa 20, wengine watatoka wadaiwa. Ruba salatin, huenda ile swala ikawa ni ukuba. Wa innama tafawut hasbu takribuhu min Allahi taala, tofauti ya swala zote isuhesabiwa ukaribu wako na Mungu, uko vipi wewe na Mungu? Imam Ghazali asema mtu huanza kusema urongo akiingia kwenye swala tu, umwambia Mungu, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, lakini ni urongo kwake yeye. Asema inna salati, hakika swala yangu, wa mahyaya, na uhai wangu, wa mamati, na kufa kwangu, wa nusuki, na ibada yangu, lillahi rabbil alamin, ni kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Lakini wewe unkuja pengine mtafuta mtu, mtafuta akukopeshe. Wewe unkuja kwa mambo yako, hujamwamini hakika Mungu. Kwa hivyo, innama tafawutu hasbu takribuhu min Allahi taala wa naf'iha, na kunufaika, wa maslihatiha. Fasalahu amma yanbaghi takdimuhu minha, wewe umemuuliza Mungu mambo ambayo kwamba yakupasayo wewe. Innal a'mala tafadhala an ghairiha min ajli mahabbati Allah, ile amali huwa bora kuliko nyingine kwa sababu ya mahaba ya Mwenyezi Mungu. Ithbatu sifatul mahabba lillahi taala. Hadithi hii ni yaeleza sifa za kumpenda Mungu. Ithbatan yaliqu bijalalihi. Pia ni fadlu suali anil ilm, twafundishwa kutaka kujua. Unauliza swali upate kujua. Yataka mtu saa zote atafute elimu. Na huyu ni masahaba walikuwa saa zote wamwambia, "Ayul a'mali ahabbu ilayya?" Khususan al ashya'ul hamma, husus zile yale mambo ya muhimu kama swala. Na imetoa faida kubwa hapa. Tarku baadhi suali anil ilmi li baadhi al-asbabi. Saa nyingine huwata kuuliza kielimu Kwa sababu saa nyingine utauliza kwa sababu ya kuchelea jambo. Alhadithu alkhamis wal arbaun, sawa sawa, mtanambia. An Aisha, imepokewa kwa Saidina Aisha, laqad kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa Mtume. Kana huwa ni mambo ambayo kwamba hufanya Mtume. Laqad kana, hakika ilikuwa Mtume akifanya. Yusallu alfajra, alikiswali alfajiri, fatashhadu ma'ahu, na wakiwa pamoja na yeye, nisa'un minal mu'minati, pamoja na wanawake waumini. Tena mutalafiati, wamejifinika vilivili vao na vitwa vao. Si kwamba wakija msikitini wameweka vitwa wazi kama wanawake wa kisasa. Tena bimurutihina, wamejifinika kabisa, murabba. Thumma yarjina ila buyutihinna, kisha wakirudi majumbani mwao. Ma yaarifuhunna ahadun min alghalas, hakuna hata mmoja alikuwa akimjua kwa sababu ya giza. Sasa hapa hadithi hii ni yatufundisha mambo mengi. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanawake walikuwa wakenda na Mtume, lakini walikuwa wakivaa vizuri, wakijifinika mfiniko kiasi cha mwili wao hata hakuonani kwa sababu ya giza. Sasa ila hii ghalas hakuna tena, matan namna hii, zile nguo zao ni fitna zaidi kuliko nguo za masahaba. Ilikuwa ni nguo huwezi kumtambua mwanamke. Leo buibui au nguo ya kuswalia yamtoa shepu ya mwili kabisa, ni fitna. Saidina Aisha alisema, lau baada Mtume shakufa, lau kama Mtume angekuwa yuko hai, haya hayangalitokea. Alikataza wanawake kwenda kuswali kwa sababu ya fitna. Sasa Saidina Aisha afikiria hivyo, sisi tufikirie vipi ulimwengu huu wetu? Tena ni swala za faradhi. Je, swala za suna, qiyamul leili, usiku wewe utoke, uwate watoto wako, uwate kuandalia nyumba yako, kwenda kuswali qiyamul leili. Watoka mtaa huu wenda mtaa mwingine, nguo watakavyo munavyozivaa ni nguo ambazo kwamba uchi mtupu. Ndio wanazuoni Wakakataa. Kuna mbele hadithi utaona itakuja itaieleza hiyo. Hadithi hii, ma yukhadhu min alhadithi, kupatikana nini kwenye hadithi? Istihbabu almubadaratu ila salati subhi, kuonesha umuhimu wa kufanya haraka kuswali swala alfajiri. Ikiwa wanawake Mtume aliwaruhusu, lakini wavae vizuri. Je, wanaume wakitoswali, wakitokwenda msikitini? Na msikiti alfajiri watu ni wale wale tu, hawazidi 10, 15. Na pia hadithi hii yajuzu, yaruhusu itianu nisa ila almasajid, wanawake kwenda msikitini, lishuhudi salati maa rijali, lakini maa adami khaufu lfitna, isipatikane khaufu ya fitna, isiwe kutangia na fitna ndani yake, watu watakwenda kutongozana. Wama tahfudhuhunna min ishari anfusihina bizina, pia kuwe na tahafudhi ya kujikinga, watu wasipake mafuta mazuri, wakapiga malipstiki na manini. Endelea. Kaida yenu vipi? Darasa mpaka saa ngapi? Baada ya adhani ndo malizia.
Anaadhini alafu tamalizia.